Kuna hii theory mimi na ya utamaduni wa hip hop, utamaduni as culture.
Yeah.
Unahisi ni utamaduni ambao una nature ambao mimi nikifikiria kwenye logic ya ninavyojua utamaduni wowote, kwanza ni utamaduni ambao watu wameurithi bila hiyo jamii kuja kuhamia hiyo sehemu, na najua sometimes hata ukitoka huku ukaenda ukapeleka utamaduni labda Arusha, huwezi ukaupeleka huo utamaduni wako, lazima wewe ndio utafanana na utamaduni wa pale. So naiangalia hip hop upande wa utamaduni, naona kama kwa jinsi dunia inavyozidi kuwa kijiji, ni kama kitu ambacho kitakuja kupoteza maana na itabaki tu muziki kama hip hop kama muziki. Unaiona hiyo?
Sioni hiyo kwa sababu mimi najua tafsiri sahihi ya neno utamaduni. Unajua, unapokuwa unazungumzia utamaduni, kwanza lazima ujue utamaduni maana yake nini.
Okay.
Utamaduni kwa maana ya haraka haraka bila usumbufu wowote, utamaduni maana yake ni wakala wa mabadiliko au mission yenye malengo ya kuelimisha watu.
Kwa tafsiri.
Hiyo ndio maana ya utamaduni. Kwanza inaanza kama wakala wa mabadiliko.
Hapana.
Utamaduni hauhusi na kuruhusu, tafuta mwalimu wako yoyote, profesa wako yoyote, ongea naye.
Hayo ni matumizi ya utamaduni, sio matumizi ya utamaduni, yaani effect zake.
Nakwambiaje, utamaduni kama utamaduni, utamaduni kama utamaduni, kama wakala wa mabadiliko au mission yenye malengo ya kuelimisha jamii fulani au watu.
Yeah.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo, ongea na profesa yote, niko tayari kwa debate. Ndio tafsiri ya utamaduni. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tunaposema kwamba utamaduni wetu ni ule wa kuvaa magome ya miti kwenye vifua, sijui nini, majani kiunoni na kila kitu, kama tutakao tufuate hivyo, lakini kwa sababu utamaduni ni wakala wa mabadiliko,
FID Q, utamaduni sio mfumo wa maisha wowote. Yaani kwamba sisi tunakuwa na mfumo wetu wa maisha, tumeishi mfumo fulani mpaka unageuka, huu ndio utamaduni wetu, unatafsiriwa hivi, culture kwa maana ya shughuli zetu za kijamii and everything.
ndio sasa ndio tunarudi katika masuala kama sociology. Ni somo ambalo linahusiana na jamii na maisha yao, au sio bana?
Yeah.
Au na mazingira yanayowazunguka, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo humo ndani katika ile jamii na mazingira yanayowazunguka ndio kuna tamaduni zao, kwamba hawa huwa wana tabia kwamba wenyewe kila Jumapili wanakula maharage. Kuna tamaduni nyingine wao wakiwa mazao hayaoti wanatambika, zinakuja mvua, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hawa watakopa kwa hawa wapate maharage, hawa watakuja kwa hawa kula maharage, wakati wanajipanga kwenda kuomba mvua huko.
Exactly.
Wakala mabadiliko yenye malengo ya kuelimisha watu upande huo huko. Kwa hiyo inaruhusiwa kuevolve. Na unajua hii hip hop ambayo tunaiongelea siku zote ndio ile aliyosema KRS-One ambaye ndo teacher wa hip hop. Anasema kwamba mtu anapotaka kuwa Mkristo mzuri anatakiwa anapatikana kanisani na kila kitu, lakini ukitaka kuwa Mkristo zaidi inabidi uwe unafuata nyayo za Yesu. Anasema lakini ukitaka kuwa Mkristo bora jifanye wewe ndio Yesu. Kwa hiyo unapotaka kuwa mwana hip hop,
Nimeipenda hiyo.
fuata misingi ya hip hop. Lakini
Nakuuliza, kwenye ulimwengu huu sasa hivi tamaduni hata za
tulia kwanza, unapotaka kuwa mwana hip hop fuata misingi ya hip hop. Hip hop misingi oi.
sawa.
Lakini unapotaka kuwa mwana hip hop bora fanya wewe kama ndio hip hop yenyewe.
Sawa. Swali langu ni simple tu Faridi.
Kwa hiyo akazindua project inaitwa I Am Hip Hop.
Kuna tamaduni nyingi zinavunjika duniani. Tamaduni nyingi zinavunjika duniani. Tamaduni nyingi. Yaani kwa maana ya yani zinakosa nguvu zilizokuwa nao mwanzo.
Hazivunjiki. Change, mabadiliko hayapingiki. Umenielewa vizuri? Mabadiliko hayapingiki. Mabadiliko hayapingiki kwa sababu kila zama, ndio maana tunasema kila zama na vitabu vyake. Kwa nini kila zama tutumie, kwa nini tusitumie kitabu kimoja? Kwa sababu watakao kuja zama nyingine hawezi kurelate na zama hizi zetu. For instance now nakukumbusha kitu kimoja.
Siwa
Now mwanangu Fidelia kwanza nambeba, nikimbeba anachukua simu natumia hivi. Huko nimembeba. Siku moja nimekaa nashangaa mtu amefungua simu anatumia. Nikajiuliza ukawezaje kutoa password? Kumbe huwa nikimbeba vile anaona aweza pale ngapi, moja sifuri ngapi.
anaona.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Sasa baba huyo ambaye amembeba mtoto, simu ilikuwa kipengele, imechelewa sana kuja.
No.
Ikaja baadaye kama ya meza ile na kila kitu. Sijui umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mabadiliko hayapingiki. Na ndio maana tunasema kwamba kila zama na vitabu vyake. Tuwe wepesi ya mabadiliko.
Yes, okay. Yeah, nimekuelewa sana Faridi, na msingi wa swali langu ulikuwa ni kwamba siwafeel vijana wa sasa hivi wa kwenye hip hop kama wana hip hop utamaduni, wana hip hop muziki tu. Kwa hiyo I don't think, na kadri wanavyoongezeka nazidi kuwafeel wako mbali na huo utamaduni kuliko walivyo mbali na muziki huo. So hiyo ndio msingi wa nani wangu.
Ni kwa sababu wengi hawajataka kuzingatia utamaduni kwanza ni nini. Kwa hiyo Na ndio maana mimi nimeshare kusema kwamba kujua kurap haimaanishi unajua.
Lakini wana tamaduni zao.
Na kibao changu kinaitwa Wanaita King, nilisema kwamba kujua kurap haimaanishi unaijua hip hop. To know how to rap is one thing, na kuijua hip hop ni kitu kingine tena.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri. Kulikuwa kuna debate kubwa Marekani, watu wanabishana kwamba kwa nini wanamuita Mary J the queen of hip hop, so wakati ukimsikiza ni mwimbaji, kuna hip hop wapi?
Sure.
Sijui umeelewa vizuri. Kuna debate kama hizo zilikuwa zinaendelea huko.
Oh yeah.
Watu wakapata majibu. So kwa sababu watu wanasema kwamba hip hop is bigger than life, iko hivyo. Sasa turudi kwa hawa watu ambao kushangaa mimi amapiano, wanasahau kwamba hip hop ndio mziki pekee ambao ushawahi kuwa fused na genre tofauti tofauti. Kushawahi kuwa na hip hop rumba, kuna hip hop reggae. Tuko pamoja?
Yeah.
Kuna mpaka hip hop banga, wapiga tena kina Jay-Z, sijui kina Erick Sermon. Atiko, whatever she says I'm not, ile walitupia wimbi mle ndani.
Kwa hiyo uliofanya nini Fidi?
Hiyo umenielewa vizuri. Kwa hiyo ishawahi kuwa fused na kila aina ya mziki. Umeelewa?
Yeah.
Unasikiza Wu-Tang wana rumba, no, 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 kama charanga fani linaleta linaondoka. Sijui inaitwa la rumba Wu-Tang. Kwa hiyo hip hop ndo mziki pekee duniani ambao ushawahi kuwa unamixiwa na miziki tofauti tofauti na ukakaa vizuri. Sasa waungwana ghafla from nowhere waungwana hawataki ya mapiano ya Msauzi, ambaye Msauzi huyo huyo wimbo wake wa taifa unafanana na wetu vile vile, kasoro lugha tuna maneno, jinsi ambavyo sisi ni marafiki wazuri, eh?
Tulimaliza hivyo. Nilipenda niliona Roma aliposti hiyo. Yeah. Niliona Roma aliposti hiyo. So, okay, turudi sasa kwenye Agosti 13 na najua kuna kitu kinaenda kutokea tena, imekuwa ni kawaida, nimekuwa nashiriki kwenye hii nani na specific nimeifanya hii kwa sababu nitakuwa Dodoma Fidi.
Yeah.
Nini ambacho kinakwenda kutokea so far Agosti 13?
Agosti hii 13, unajua kihistoria ukifuata vizuri, 2003 nafikiri ndo nilitoa .com. Unajua tangu imetoka .com, .com ni ngoma ambayo ilitoka kila mtu akasema kabisa kwamba Fid Q is one of the rawest na anaelekea kuwa mkubwa wa kazi.
Yeah. Wow.
When .com came out, yeah, FidQ.com came out, kila mtu alikubali kwamba huyu jamaa noma, ana kitu.
.com. Noma.
Lakini prior to that kulikuwa kuna mangoma kama Mama Huyu na Yule, Binti Malkia na collabos nyingi za hapa na pale. Kwa hiyo mimi naanza count kuanzia .com ambayo Agosti 13 hii tunakuwa tumefikisha miaka 20. So binafsi naita 20 years of greatness, yani miaka 20 ya ubora. Sio miaka 20 ya kuwa kwenye game, miaka 20 ya ubora.
Wow. Wow.
Unafanya kitu watu wanasema kabisa kwamba bana, hiki kitu wow, hiki kitu wow, hiki kitu, na wanapokea kwa wingi.
Yeah.
Ndio maana ya ubora. Ubora kufanya kitu na kikapokelewa kwa wingi.
Oh, yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Yes, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya vitu lakini havina mapokezi yayo kwa
So, ni nini ambacho kinaenda? Ni ngoma tu. Natamani siku moja nione Agosti 13 kitabu cha Maisha FID Q.
no, basically tuna vitu vingi, tuna vitabu, tuna film, tuna nini, lakini tumeandalia vitu vichache kwa ajili ya Agosti 13. It's gonna be like really special.
No.
Usually kama mwaka jana ningeweza kutoa tu vibao viwili and that's that. So this time around I was like, you know what, maybe nitoke nje nikasherekee na hawa watu kidogo. Nilikuwa nabishana na band, nikawa nawaambia kwamba hebu tufanye kitu tofauti safari hii. Wakaniuliza kama kipi, nikamwambia what if to perform ngoma ambazo hatujawahi kuperform?
Okay.
Kwa sababu kiasi katika show unasikia mwanzo mwanzo utasikia fresh, utasikia baba, kuna mangoma ndani, kuna ngoma kama unanijua unanisikia. Kuna ngoma inaitwa Vina Mwanzo Kati Mwisho, ushawahi kusikia ikiperformiwa?
Yeah. Yeah.
Ukija katika album ya pili ya Propaganda, kuna mangoma kama Kila Siku, sijui Mwana Malundi nini, hajawahi kupigwa.
Well,
Ukija katika Kitaolojia kuna mangoma kama Mzee Mbuzi, kuna ngoma kama Haswa hazijawahi kupigwa. Kwa hiyo kwa nini tusifanye tofauti, tupige vibao ambavyo watu hatujawahi kuviperform?
wow, guys. So anahitakiwa kufika, anafikaje? Eneo tupe location and everything.
Eneo kama kawaida ni Dar es Salaam. Maeneo ya Mbezi, kuna pale Mbezi katika gas station somewhere Mbezi nyuma pale kuna sehemu inaitwa Upepo Avenue.
Somewhere in Mbezi.
Ndani ya Upepo Avenue kuna chimbo linaitwa Upepo Garden, au sio bana?
Wow.
Upepo Garden ndio hapo panapatikana.
Maarufu sana hilo.
Waswahili samahani kwa kuwasumbua, sio garden, Upepo Garden. Kwa Upepo Garden hapo, au sio, ambayo iko Upepo Avenue, ndio mambo yatakuwa yanafanyika hapo. Alafu watu wamejipanga vizuri, band imetulia. Surprise nilionayo actually na surprise nyingi, lakini kitu kikubwa pia cha kutazamia, tunaenda kufanya Big Man Cycle live.
Wow.
Vijana wote sasa nakosa vitu vingi sana hii safari ya Dodoma.
So we might as well, yeah, so we might as well come up na Big Man Cycle 2 kwa sababu kutakuwa kuna watu wengi watatembezewa kipaza kwa mpangilio maalum na tutarekodi hilo.
Anyway. Oh wow.
Yes.
Hase, FID Q, shukrani sana. Nataka swali la mwisho tu, ukikutana na FID Q 2003 utamshauri nini?
Tampa 5 kwa sababu ndio ametengeneza foundation hii misingi mpaka mimi kujikuta nipo kwenye renta hivi sasa.
Shukrani sana bro, pamoja sana.
Respect, respect. Peace.
I don't know. Guys, tukutane Jumamosi Star Africa Radio kwa ajili ya round up ya hii saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.